Nilivyotambulisha awali, katika kile kinachoonekana kama shinikizo kubwa dhidi ya taasisi za haki za kimataifa, serikali ya Marekani chini ya Rais Donald Trump imechukua hatua ya kipekee kwa kuwawekea vikwazo majaji wanne wa Mahakama ya Kimataifa ya Uhalifu ICC. Hatua hii imechukuliwa kufuatia uamuzi wa mahakama hiyo kutoa waranti ya kukamatwa kwa Waziri Mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu kwa tuhuma za uhalifu wa kivita katika ukanda wa Gaza. Majaji waliolengwa ni pamoja na Solomy Balungi Bossa wa Uganda na Rene Adelaide Sophie Alapini Gansou wa Benin ambao walihusika katika maamuzi ya kuruhusu uchunguzi dhidi ya Israel. Marekani imeeleza kuwa ICC ni taasisi isiyo halali na inayolenga washirika wake wa kisiasa ikiwemo Israel, huku ikipuuzia madai ya uhalifu yanayowahusu maadui wa Marekani. Sasa leo, mtazamaji na msikilizaji, tunajadili mustakabali wa Mahakama ya Kimataifa ya Uhalifu ICC kufuatia vikwazo hivi, tukichambua changamoto zinazohatarisha uhuru wa mahakama hiyo na athari zake kwa haki duniani, hasa kwa Afrika Mashariki. Pamoja nami mwenyekiti wa mjadala ninao wachambuzi wawili, Mubelwa Bandio, mwandishi wa habari kutoka Marekani, na wakili wa sheria za kimataifa kutoka Kenya, Haruni Ndubi. Kama mnanisikia katika laini ya simu, karibuni sana katika mjadala wetu wa leo.
Asante sana.
Asante.
Moja kwa moja nianze na swali kwako Mubelwa Bandio. Kwa kuzingatia historia ya Marekani kutoitambua ICC, tunaweza kuelewa vikwazo hivi kama sehemu ya msimamo huo, lakini je, hatua ya kuwalenga majaji binafsi inaashiria nini kwa mustakabali wa taasisi za haki za kimataifa?
Kuna madhara makubwa kwa kile ambacho Marekani wamekifanya, kwa sababu sio tu wamelenga wale majaji, lakini nafikiri namna ambavyo wameandika vile vikwazo dhidi yao ndio changamoto kubwa, kwa maana ya kwamba kama wana safari zozote nchini Marekani zimezuiwa, kama watakuwa na mali zozote nchini Marekani hawatakuwa na access nazo, kama kuna benki yote ambayo inatumia dola ambayo itafanya biashara nao ama familia yake ya karibu, nayo itakuwa katika matatizo, na hata watu wote nchini Marekani ambao watahusiana nao katika shughuli za kibiashara pia nao watakuwa katika shida. Kwa hiyo licha ya kwamba ukiangalia kwa juu unaweza kuona ni kitu kidogo, lakini hii kwa namna moja ama nyingine inaanza kuwafanya watu wengi, hasa majaji, waanze kujifikiria katika kile atakachokuwa nakifanya ama kwa Marekani au washirika wake, kwa sababu vikwazo hivi vina athari kubwa sana kwa watu, hasa kama ana namna yoyote ambayo ama ana mahusiano na aina ya fedha kwa maana ya dola, au ana mali au chochote ambacho kipo nchini Marekani. Kwa hiyo hii tayari inaondoa haki na uwezo wao kufanya maamuzi bila kuwa na kuelemea ama kuhofia athari zao.
Tutazama zaidi katika hilo kwako, wakili Ndubi. Katika mazingira haya ambapo majaji wa ICC wanalengwa moja kwa moja kwa vikwazo, je, hizi ndio enzi mpya za mashinikizo ya kisiasa dhidi ya taasisi za kimataifa, na unadhani hili linaathiri vipi uhuru wa kimahakama?
Mwanzo vile alivyosema ndugu yangu hapo ni kwamba Marekani haijawahi kutambua mahakama ya ICC tangu zamani. Ilikataa kutia saini ule mkataba wa Roma wa kuanzisha mahakama ya jinai ya kimataifa, na kwa hivyo haina ridhaa yoyote kwa kisheria kuchukua hatua yoyote dhidi ya mtu. Na ukumbuke kwamba hao majaji ambao wamewekewa vikwazo sio kwamba wamevunja sheria ya Kimarekani wala sheria ya kimataifa, ni kazi yao wametekeleza. Na kwa kifupi naweza kusema kwamba rais wa Marekani Donald Trump anaendelea kuongoza taifa la Marekani kwa kiimla na anataka kuendesha maslahi ya dunia kwa kiimla kwa vile yeye anavyotaka. Lakini mbali na kuangazia majaji hao wane ama majaji wote wa mahakama ya ICC, nafikiri chanzo chembe chembe ile ya muhimu zaidi ni kwamba sasa yeye amewatia motisha viongozi wa mataifa wale ambao wanaegemea upande wa Marekani, ambao ni washirika wa Marekani, ukijua kwamba vile tunavyojua kwamba Marekani imekuwa ikitoa msisimuko au kusaidia Mataifa haya ambayo yanaendelea ama mataifa ya daraja la tatu vile yanavyoitwa third world, ambao hata kama hawana mifumo kamili thabiti ya kidemokrasia, lakini taifa la Marekani linatumia viongozi wa mataifa hayo kumiliki maadili yao na rasilimali zao. Kwa hivyo ni kwamba amewatia moyo kwamba wanaweza kufanya vile wanavyotaka, wanaweza kukiuka haki za kibinadamu za wananchi wa nchi zao bila kuwajibika, na hilo ndio tishio kubwa naona. Naam.
Wakili Ndubi, ni kukatishe hapo. Nataka kufahamu ikiwa kama ulivyozungumza Marekani haijawahi kutia saini ule mkataba wa Rome ulioanzisha mahakama ya ICC na si mwanachama, ni katika mazingira gani ambapo mahakama ya ICC inaweza kuchunguza ama kumshitaki raia wa nchi ambayo si mwanachama wake? Kuna mazingira yoyote ambayo mahakama inaweza kufanya hivyo?
Kwa mujibu wa ile sheria ya Roma, mahakama yenyewe ina uwezo wa kuchunguza taifa lolote lile ambalo limekiuka hiyo sheria ya kimataifa katika nchi ambayo ni mmojawapo ya yale mataifa ambayo ni anzilishi ama yaliyotia saini mkataba huo. Kwa hivyo kama vile taifa la Israel vile lilivyokwenda katika mataifa linavyokoroga mataifa mengine majirani, baadhi yao ni wanachama wa ICC. Kwa hivyo hilo linawapatia uwezo dhabiti wa kisheria kufanya uchunguzi huo, na ndio sababu sasa Marekani inahofia kwamba huenda wandani wake ama washirika wake wanaweza kuathirika ikiwa koti hii itawachukulia hatua.
Bwana Bandio, Marekani inaonekana kuunga mkono ICC pale inapowashtaki viongozi wa mataifa yasiyo washirika wake, lakini wakati huo huo wale washirika wanapoguswa kama alivyosema wakili Ndubi, Marekani inakuja juu. Je, hatuwezi kusema huu ni undumila kuwili unaodhoofisha uhalali wa ICC? Na unadhani hili linaweza kuathiri vipi juhudi za kimataifa za kuhakikisha haki kwa waathirika wa migogoro?
Hiyo imekuwa ni kama falsafa ya nchi ya Marekani ambayo inataka dunia ifanye kile ambacho kinafanya. Ni kwamba sasa hivi imefikia hatua ambayo falsafa hii imekuwa wazi zaidi, ambapo Donald Trump amesema American first and make America great again, kwamba sera yake ni kwanza Marekani kwanza na kisha kuifanya Marekani kuwa pengine taifa lenye nguvu zaidi. Na sasa unaanza kuiona, watu walikuwa wanafikiri kwamba ni kauli mbiu tu, ni slogan. La hasha, unaanza kuiona kwamba wanaweza wakaenda wakavamia nchi nyingine yoyote wakiamini kwamba yule kiongozi hafanyi mambo kidemokrasia, lakini hawawezi kwa kosa hilo hilo, yani kwa kosa hilo wanaweza kumvamia yule mtu kama amekwenda kushambulia nchi nyingine. Wao hawataki kuwajibishwa katika dhana hiyo. Kwa hiyo ni kitu ambacho sasa hivi hakishangazi mtu mwingine yote, hata katika vyombo vya habari hapa nchini Marekani wameshangaa tu kwamba okay, na hili sio kitu cha kwamba tunafikia hatua ya kufanya hivi, hapana. Lakini unaona kwamba nchi ya Marekani hivi sasa hasa katika sera yake ya ubinafsi na undumila kuwili, wamekuwa ni watu ambao katika kile kinachoathiri ni shida, kwa sababu wamesema kwamba hawataki kujiunga huko kwa sababu wanaamini kwamba mahakama hii inaweza ikawakuta na hatia hata baadhi ya askari wake kwa makosa wanaweza kufanya sehemu nyingine. Kwa hiyo wanaweza wakakiri kwamba ni makosa, lakini kwa sababu imefanywa na watu wake, hiyo ni changamoto. Kwa hiyo wanataka dunia iende vile ambavyo wanataka wao, na sasa hivi hasa kwa Donald Trump ametumia swala zima la fedha kwa maana ya ushuru na vikwazo kama namna pekee ya kutaka dunia nzima inyooke kulingana na vile ambavyo yeye anaipima.
Lakini Bwana Bandio, unadhani hilo linawezekana kwa dunia ya sasa, kwamba Marekani kadri ilivyokuwa inataka na sera zake tangu zamani ndivyo dunia itakavyoenda, ama kutakuwa na utofauti kwa sababu zama zimebadilika?
Naiona sio kwamba ikifanikiwa, lakini naona isionyeshe athari katika muda mfupi, kwa sababu ukiangalia baadhi ya mataifa hivi sasa ni kama vile wameanza kuangalia washirika wengine. Watu wameanza kugundua kwamba okay, inawezekana tusipate kitu kutoka kwa Marekani, tujaribu kwingine. Kwa hiyo wasiwasi wangu ni kwamba sasa hivi ukimya huu ambao unaonekana na Marekani ikiamini kwamba inashinda, si kwamba inashinda, ila watu wako wanatafuta njia mbadala, na watakapokuja kuzipata na kuja kujidhihirisha, Marekani itajikuta haina kitu, kwa sababu kitu pekee ambacho serikali ya sasa ya Marekani inakitumia kutaka kulazimisha mambo yaende vile anataka ni kutumia masuala ya fedha, aidha ni vikwazo au ushuru. Nchi hizi zitakapoweza kupata nafasi, ama mataifa ama mashirika yatakapopata nafasi ya kuweza kuendesha maisha bila kutumia fedha ama ulazima wa kutumia fedha ya Kimarekani, ina maana Marekani itajikuta kwamba haina tena kile ambacho inatumia kama msingi wa kuweza kushikilia, na baada ya hapo ndio tutaanza kuona kwamba dola itaanza kupoteza nguvu yake katika dunia.
Wakili Ndubi, kwa mtizamo wa kisheria, vikwazo vya aina hii vina maana gani kwa misingi ya sheria za kimataifa?
Kwa maoni yangu ni kwamba ukweli havina maana kisheria. Maana ambayo iliyopo ni ya kisiasa na ya kiuchumi. Kwa vile mwenzangu alivyosema ni kwamba Bwana Donald Trump anaanza kuzingatia ubabe wa Marekani kulingana na vile ule uwezo labda Marekani iliyokuwa nao wakati wa vita vya baridi, ile Cold War, na baadaye vita vya kimataifa. Kwa hivyo sidhani kwamba kuna athari za kisheria, ila tu kwamba kisiasa huenda sasa Marekani ikasema itatetea nchi yoyote ile ambayo viongozi wao huenda wakahitajika kuwajibika katika hiyo mahakama.
Sawa, kwa dakika moja kila mmoja, napenda kusikia maoni yenu. Nini hatma ya mahakama ya ICC? Nikianza na wakili Ndubi.
Mwanzo, mahakama ya ICC sio kwamba haina dosari na makosa, kwa vile tangu ianzilishwe imekuwa ikiangazia mataifa madogo, mataifa yenye uchumi mdogo, mengi yao yakiwa katika bara la Afrika. Ndio ukaona hasa wakati viongozi wengine kutoka Kenya walipopelekwa kule, walianza kampeni kwamba mnatupeleka huko kwa sababu nyinyi mnaangalia mataifa ya Kiafrika tu. Kwa hivyo hilo ni jambo moja lazima yale mataifa anzilishi ama State Assembly of State Parties ziangalie, ili kwamba kama ni kudadisi usawa katika dunia nzima wafanye hivyo bila wasiwasi na bila kusita.
Naam.
Na mwishowe ni kwamba hao majaji ambao walipewa vikwazo kwamba wasiingie katika taifa la Marekani, ikiwa wangejitolea mhanga wajaribu kuingia ndio wafukuzwe, ili wadhihirishe kwa dunia nzima kwamba Marekani imekuwa katili.
Naomba Wakili Ndubi, naona muda umetutupa mkono, lakini kwa sekunde chache na kushukuru sana. Kwa sekunde chache, Bwana Bandio, nini hatma ya mahakama ya ICC?
Mahakama ya ICC sasa hivi imeathirika zaidi, na vikwazo hivi vimegusa katika tunasema kitovu cha uhuru wa kuweza kufanya maamuzi katika kile ambacho waliamini kwamba wataleta amani na usawa na kuweza kuwashitaki wale wote wanaofanya katika dunia. Kwa hiyo changamoto kubwa ni kwamba wale ambao wanatakiwa kuleta hayo maamuzi.